Yes, bana, siku ya jana kikosi cha Azam FC kilianza mbilinge mbilinge za ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, ligi ya NBC, msimu mwaka 2024 2025, na Azam walianza kwa kuondoka na alama moja peke yake mbele ya mafande wa JKT Tanzania. Jana Azam ndo walicheza katika mechi yao ya kwanza kabisa, lakini kabla mechi hiyo mabosi wa timu hiyo wameshtushwa na kiungo Faisal Salum maarufu kama Fei Toto ambaye amezuia kwa muda mazungumzo ya mkataba mpya, ikitajwa kwamba huenda Faisal Salum Fei Toto anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC na klabu ya Simba Mnyama Lunyas, ikiwa ni klabu ambayo inatajwa huenda inahitaji kuweza kumsajili Faisal Salum Fei Toto. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, karibu nikujuze kuhusiana na taarifa hii. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, huwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu kwa kutani on notification na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Sasa taarifa kuhusiana na Faisal Salum Fei Toto ni kwamba nyota huyu Fei Toto Faisal Salum alisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi hicho. Hivyo amebakiza mkataba wa takriban ni mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa ili mkataba wake uweze kumalizika, jambo ambalo lililofanya matajiri wa klabu ya wanalambalamba Azam FC wajiami mapema kwa kutaka kumwongezea mkataba, lakini walichokutana nacho kimewashtua baada ya kiungo huyo kuwagomea. Faisal Salum Fei Toto ni kama anagoma hivi kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Azam FC. Na ripoti zinasema kwamba mabosi wa klabu ya Azam FC walitaka Faisal apewe mkataba mrefu zaidi kutokana na kiwango alichokionyesha msimu uliopita na mechi kadhaa pia za maandalizi ya msimu, lakini mchezaji huyo amewataka wasiwe na haraka naye kwa sasa. Anaambia bana, mimi sina haraka sana na nyinyi, si niko hapa, sina mkataba tayari wa mwaka mmoja na nusu hapa, kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na haraka na mimi. Wakati huo Azam viongozi wana haha kuhakikisha kwamba wanamwongezea mkataba ili endelee kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Azam ilitaka kumpa mkataba mnono Faisal ambao ungemfanya kuwa kiungo ghali zaidi katika ligi kuu ya NBC, hasa baada ya kuifungia timu hiyo mabao 19 akimaliza katika nafasi ya pili ya ufungaji bora msimu uliopita nyuma ya Aziz Ki Stefan ambaye ndo aliibuka top scorer. Kwa hiyo Azam anataka kumfanya Fei Toto awe kiungo ambaye analipwa vibaya vibaya mno, mzigo wa kutosha, na wamwongezee mkataba kuendelea kumfunga. Lakini ripoti za siku nyingi zinasema kwamba klabu ya Simba inamhitaji sana Faisal katika eneo lao la kiungo. Ni wakati sahihi wa yeye kuweza kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Lunyas ama asalie pale katika mitaa ya Chamazi ndani ya kikosi cha Azam FC apige mpunga na maisha mengine yaendelee. Komenti yako na muhimu weka chini hapo. Mimi ni Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante. Enjoy, endelea kuifuatilia VOT Media.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.